إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنما فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu kadhalika kuzihusia nafsi zenu kumwogopa Allah jalla wa ala, at-taqwa, kumcha Allah jalla wa ala kama Allah jalla wa ala alivyokisifia kitabu chake cha Qur'an, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hudan hadin min ad-dalalah. Almuttaqin alladhina tajannabu al-ma'asi wa addaw al-fara'id, ni wale ambao wamejiepusha na maasi. Taqiyu ni yule ambaye anajiepusha na maasi, kadhalika anatekeleza faradhi za Allah jalla wa ala. Kitabu hiki Allah jalla wa ala amekikuwa shaka, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, kinawaongoza watu katika nuru. Kwa hiyo tumche Allah jalla wa ala ili tuweze kufaidika na kitabu chake cha Qur'an. Biidhnihi subhanahu wa ta'ala, leo tutazungumzia asbabu saada. Asbabu saadati thalathatun la tajtami'u illa lilmu'minin, la yumkinu an tajtami' illa lilmu'minin. Sababu za kufaulu, sababu za kufanikiwa ni tatu, na haziwezi kukusanyika sababu hizi isipokuwa kwa mu'min. Sababu ya kwanza ni dinia, sababu ya kidini. Kadhalika sababu ya pili ni tabiia, ya kitabia, na sababu ya tatu ni amalia, ya kimatendo na kufanya kazi. Ayuha nasu ibadallah, sababu hii ya kwanza, sababu ya kidini, wa huwa madha? Wa huwa tahqiqu al-iman wa dhikru ar-rahman wa tilawatu al-Quran wa tahqiqu al-ubudiyyah lillahi azza wa jalla. Kuihakiki imani Hakuna jambo ambalo lina thamani kwa muumini ukiachia mbali na imani yake. Inna al-imana la yakhlaqu kama yakhlaqu ath-thawb, fas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yujaddida al-imana fi qulubikum. Hakika imani inachakaa kama vile ambavyo unavyoiona nguo inavyochakaa. Basi muombeni Allah jalla wa ala azifanye kuwa ni mpya imani zenu katika mioyo yenu. Tahqiqul imani. Imani yako mu'min ni kitu chenye thamani kubwa. Thamani ya imani unatakiwa uichunge, kwa sababu hiyo ndiyo moja miongoni mwa sababu kubwa za kufaulu na kufanikiwa fi dunia wal akhirah. Kuna baadhi ya watu hawachungi thamani hii. Utakuta mtu anajitumbukiza katika mambo ambayo yanaharibu imani yake, wa huwa la yash'ur, hali ya kuwa hachukui umakini, hana hisia kama imani yake inaharibika, kama vile kuingia katika ushabiki wa mipira, kuingia katika ushabiki wa miziki, kuingia katika mambo ya lahu. Anaingia katika mambo ambayo hayana nafasi katika kuikuza na kuiboresha imani yake. Imani, ndugu yangu, inachakaa kama vile ambavyo unavyoona nguo yako inachakaa ukanunua nyingine, unaifuatilia nguo yako, ikiingia doa unaitafutia jik au unaitafutia sabuni yenye kuondoa madoa. Hivyo hivyo imani yako unatakiwa uichunge zaidi kuliko vile ambavyo unavyoichunga nguo yako. Ayuha nnasu ibadallah, kumtaja Allah jalla waala ni miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya mtu apate saada, saadatu fi dunya wal akhirah. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wanaume ambao wanamtaja Allah jalla waala na wanawake ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla waala a'adda lahum, amewaandalia wao maghfiratan, msamaha, wa ajran adhima, na ujira uliokuwa mkubwa. Ayuha nnasu ibadallah, hakuna kitu chenye thamani kama kumtaja Allah jalla waala. Wa hadhihi alibadati kulluha shuri'at lidhikri llahi jalla waala. Hizi ibada tunazozifanya zimewekewa sheria, lengo ni kumtaja Allah jalla waala. Ad-dunya mal'una, dunia imelaaniwa, wa mal'unatun ma fiha, kadhalika vimelaaniwa vyote vilivyokuwa katika hii dunia isipokuwa kumtaja Allah jalla waala. Man atani yamshi ataituhu harwala, yule ambaye atamwendea Allah jalla waala hali ya kuwa anatembea, Allah jalla waala atamwendea hali ya kuwa anasoti. Harwala ni mwendo baina ya kutembea na kukimbia. Kaifa ta'ti Allah subhanahu wa ta'ala, vipi utamwendea Allah jalla waala? Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ba'a, wa man taqarraba ilayhi ba'a taqarrabtu ilayhi dhira'a, wa man taqarraba ilayhi dhira'a taqarrabtu ilayhi ba'a. Kaifa tataqarrabu ila Allah subhanahu wa ta'ala? Wa man taqarraba ilayya bi ta'ati taqarrabtu ilayhi birahmati wa maghfirati. Ukimwendea Allah jalla wa ala kwa kumtii Allah jalla wa ala, Allah atakujia kwa msamaha wake na rehma. Allah atakurehemu, na hakuna ambaye amepata mafanikio makubwa kama yule mwenye kurehemiwa na Allah jalla wa ala. Wakadhalika tilawatul Qur'an, ukisoma kitabu cha Allah jalla wa ala kuna fawaid kathira ambazo wanachuoni wamezizungumzia, bali kuisoma Qur'an ni miongoni mwa sababu ambazo zitaifanya imani yako itakuwa ni mpya saa zote. Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi, isomeni Qur'ani, hakika hiyo Qur'an itakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni yenye kuwaombea, hali ya kuwa ni kiombezi kuwaombea wale ambao walikuwa wanadumu kukisoma kitabu cha Allah jalla wa ala. Watu wajitahidi kukisoma kitabu hiki, kitabu ambacho yahdi lillati hiya aqwam, kitabu chenye kuongoza watu. Allah jalla wa ala amejalia kitabu chake kuwa ni hudan lilmuttaqin wa hudan linnas, kama alivyotaja katika baadhi Ya ayati zingine ni mwongozo kwa wale ambao wanamcha Allah jalla wa ala, alladhina yatajannabuna almaasi wa adau alfaraid, wale ambao wanajiepusha na maasiya, kadhalika wanatekeleza faradhi za Allah jalla wa ala. Ayuha nnasu ibadallah, kadhalika tahqiqu al-ubudiyyati lillahi azza wa jalla, kuhakiki ibada zote ni kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Wa kaifa yujaddidu al-insan at-tauhid, vipi mtu anaweza akaihakiki tauhidi yake kumpwekesha Allah jalla wa ala? Yakunu bil ikhlas, ni kwa kumtakasia Allah jalla wa ala ibada zake. Usifanye ibada ili watu wakuone, usifanye ibada ili watu wakusikie, la bal ta'malu al-ibadati lillahi azza wa jalla, muabudu Allah yeye peke yake na ibada zote zielekee kwake. Kadhalika kumfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kuwa ndiyo kiongozi na yeye ndiyo ambaye anaelekeza kufanya ibada. Kadhalika usiwe mzushi, usizue, kwa sababu ibada yenye kuzuliwa la yataqabbalu Allah subhanahu wa ta'ala, hatoikubali Allah jalla wa ala. Watu lazima wafuate sunna sawa sawa. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. Tunamwambia hivyo Allah jalla wa ala, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, amanna, tumekuamini, wattaba'na ar-rasula, na tukamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi tuwe ni wa kweli, tuwe ni wa kweli, sidqul ittiba', tuwe ni wa kweli wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nukta hii ya kwanza, sababu ya kidini ndiyo asasuha, yani asasu saada wa ruhuha, yani ruhu saada, ndiyo roho hasa walufu kadhalika, ni sehemu kiini cha ndani kabisa cha mtu kufanikiwa katika maisha yake ya dunia, kadhalika maisha ya akhira. Na Allah jalla waala akatangaza kuwahifadhi wale ambao watafuata uongofu, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudai fala yadhillu wala yashqa. Qala Ibn Abbas fala yadhillu fi dunya wala yashqa fil akhirah, yule ambaye atafuata uongofu wangu, faman ittabaa hudai, yule ambaye atafuata uongofu wa Allah jalla waala, basi hatopotea hapa duniani, kadhalika akhira hatakuwa ni muovu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rauful karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, tunazungumzia sababu za mtu kupata mafanikio, kufaulu katika maisha yake ya dunia, kadhalika na kufaulu akhira. Na tukasema sababu hizi tatu hazikusanyiki isipokuwa kwa muumini. Asiyekuwa muumini, mtu ambaye si Muislamu, kafiri, inaweza yakakusanyika mawili akapata sehemu fulani ya raha katika maisha yake ya dunia, lakini mambo haya yote matatu hayawezi kukusanyika kwa asiyekuwa muumini. Ayuha nnasu ibadallah, jambo la pili ni tabiia, ni jambo la kitabia. La yastaki linsan lima asabahu wa ghumumun hasala lahu, kutosimulia yale ambayo mtu yanampata katika shadai, katika masaib. Usipende kusimulia, usipende kuwaambia watu yale ambayo Allah jalla waala amekutahini. Si tabia nzuri, bali tabia ya mu'min pindi anapopatwa na lolote, kwa sababu ni sehemu. Allah jalla waala yaqul wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah jalla waala asema tunawatahini, wanabluukum, tunawatahini nyinyi bisharri wal khairi, kwa shari na kwa khairi. Usipende kusimulia yale ambayo Allah jalla waala anakupa mtihani. Mtihani Allah jalla waala anautumia kama kukulea na kuipandisha imani yako. Kuna baadhi ya watu hawana tabia nzuri. Vipi unamshtaki Allah jalla waala kwa viumbe? Umesibiwa na kitu, unajua mimi ndo wale wale wa siku zote, wa mbili sijui avai moja, Ng'ombe wa maskini si wazai, akizaa na zaa dume. Haya sio maneno ya mtu mu'min. Kumbukeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na yeye alikuwa ni Khalil Rahman subhanahu wa ta'ala, ni kipenzi chake, lakini angalia katika nyumba yake yalikuwa yanapita masiku hakuwa kimoto, anakula vyeusi viwili, maji pamoja na tende. Katika hii dunia masaib ni sehemu. Ukisoma historia ya waja wema waliotangulia, watu walikutwa na mitihani mbalimbali. Mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni ashku ilaika hajatan la yahsunu bathuha illa ilaik. Ewe Allah, hakika mimi nakushtakia haja. Ukiwa na haja yako simama usiku, pata wakati, mweleze Allah jalla wa ala. Allahumma, ewe Allah, inni ashku ilaika hajatan, hakika mimi nashtakia kwako haja, la yahsunu bathuha ila ilaik, haifai na wala haipendezi kuieneza haja hii isipokuwa kwako. Usipende kuwaambia watu mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakutahini. Si tabia njema na wala sio tabia mu'min. Vumilia. Ajaban li amri almu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam anastaajabu jambo la mu'min, kwa sababu mambo yake yeye yote ni khairi. Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yake yote kwake ni khairi. In asabatuhu sarra shakara, akipatwa na jambo la kufurahisha, amepatwa na neema, basi yeye anashukuru, anamshukuru Allah jalla wa ala. Na kwa sababu shukrani huwa ra'su shukr, shukrani huwa ra'su dhikri, sehemu ya juu kabisa ya kumtaja Allah jalla wa ala ni kushukuru kwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anakuneemesha. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi mkamiliki idadi. Neema ya Uislamu, neema ya Sunna, neema ya kuwa wewe ni mu'min, hiyo ni neema kubwa kuliko neema zingine ambazo wewe unaweza ukafikiria. Kikubwa kumshukuru Allah jalla wa ala. Kwa hiyo mu'min jambo lake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anastaajabu, akipatwa na furaha anashukuru. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kumbukeni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alitangaza ya kwamba mkishukuru basi Allah jalla wa ala atawazidishia. Na hizi neema zina kanuni. Shukrani kwanza inaifanya neema iliyokuwepo ibakie. Shukrani inaivuta neema nyingine al-mafquda, neema nyingine ambayo haipo inavutwa na shukrani. Shukrani inafanya neema iliyokuwepo iendelee kubaki, kadhalika inavutwa neema nyingine ambayo wewe hauna, Allah jalla wa ala anakuletea. Watu washukuru. Lakini kadhalika vile vile, wa in asabatuhu dharra, pindi anaposibiwa na madhara, masaib, amefiliwa, pungua mali, njaa, mambo hayaendi. Hii ni mitihani ya Allah jalla wa ala. Sabara, anakuwa na subra, anasubiri. Wa hadhihi a'malu albir ya'maluha albar walfajir, haya matendo mema haya yanafanywa na watu waovu kadhalika na watu wema. A'malu albirri ya'maluha albar walfajir, wala yasbir 'anil athami illa as-siddiq. Haya matendo mema haya, mtu atakiwa muovu anaweza kufanya matendo mema, kadhalika vile vile akiwa mtu mwema anafanya matendo mema, lakini hakuna wale wenye kujizuia, hakuna mwenye kujizuia akaachana na maasi isipokuwa yule mkweli, siddiqun, isipokuwa ni mtu aliyekuwa mkweli. Watu tuwe wa kweli katika matendo yetu, tuwe wa kweli katika nia zetu, tuwe wa kweli katika yale tunayofanya, tusimtezee Allah subhanahu wa ta'ala shere. Li'annahu yarak, Allah jalla wa ala yahsibuk, anakuona na anahesabu yote unayofanya. Lazima uwe na moyo, uwe na kifua, usipende kusimulia mitihani ambayo Allah jalla wa ala amekutahini, kwa sababu hao unaowasimulia hawatakusaidia chochote. La yughnika min ju'in wala wasaf, hawatakutosheleza wewe kutokana na juu, njaa, wala yusminu min ju'in, hawatakutajirisha, watakupa watakunenepesha kutokana na njaa. Hawakufanyi chochote chochote, hawafanyi isipokuwa bali wao wakikusikiliza, wanapita pembeni, wanaeneza habari zako. Lazima uwe na kifua unapotahiniwa, mweleze Allah jalla waala. Na sababu ya mwisho ni amalia, sababu ya kufanya kazi. Fanya kazi ili upate riziki. Na mlango huu unafungwa kuombaomba, watu msiwe ni ombaomba. Al-insan ya'mal, mwanadamu anafanya kazi Ana hirfa fulani, ana ufundi, ana shughuli fulani anaifanya. Muumini anatakiwa ajishughulishe, atafute riziki kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watu wake wa karibu na kwa ajili yake yeye mwenyewe. Haipendezi muumini kuwa ni ombaomba, bali pale ambapo kuna haja masa, kuna ile sababu yani ambayo kwa namna nyingine hana isipokuwa hiyo. Hizi sababu tatu hizi hazikusanyiki pamoja isipokuwa kwa muumini. Asiyekuwa muumini anaweza kuwa na sababu ya pili ya kutosimulia yale ambayo anatainiwa na Allah jalla waala. Kadhalika anaweza kuwa anafanya shughuli sehemu fulani, anafanya hivi, anapata riziki, shughuli ya halali, anamtegemea Allah jalla waala. Muumini yule anamtegemea Allah. Lakini yule asiyekuwa muumini anaweza kuwa ni sababu mbili, lakini hawezi kuipata sababu ya dini, sababu ya dini ambayo ni sababu kubwa kuliko sababu zote. Naihusia nafsi yangu, kadhalika kuzihusia nafsi zenu, watu wafanye kazi, wajishughulishe, wapate riziki. Kadhalika usipende kusimulia. Na upande wa dini, jikaa chini usome dini yako. Dini inatakiwa isomwe ili ufahamu mipaka, ufahamu lipi ni lipi na lipi silo. Mwanadamu hatapewa udhuru kwa jambo analolifanya akidhania, kwa jambo la kheri analolifanya akidhania kwamba ni upotevu. La udhura li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda. Mtu hatopata udhuru katika upotevu fulani, mtu anafanya jambo fulani ambalo ni ovu akidhania kwamba hii inapatia, akidhania kama ni huda. Hakuna udhuru huo, kwa sababu mambo yashakuwa wazi, amri zitabainishwa na kila kitu kiko wazi. Kikubwa kinachotakiwa ukae chini usome dini yako ili uweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basiratin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nafis a'da'aka wa a'da'a din. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.